Baraza la Kilimo Tanzania ACT, ADP Mbozi na CDIS wamefanya kikao cha mrejesho wa utekelezaji wa mradi wa ID unaofadhiliwa na shirika la misaada ya maendeleo la Marekani USAID kupitia CIMMYT na AGRA katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa baada ya kufanya utekelezaji katika mkoa huo.
Uwepo wa taasisi na mashirika yanayotoa elimu kwa wakulima yanapunguza makali ya ukosefu wa huduma za ugani kwa wakulima. Ndugu washiriki, matumizi ya zana za kisasa za kilimo katika mkoa ni kidogo sana. Taarifa zinaonyesha kuwa matumizi ya zana za kilimo zinazokokotwa na wanyamakazi maksai katika mkoa ni 74%, matumizi ya trekta ni 4% tu, na matumizi ya jembe la mkono ni 22%. Tunashukuru sana shirika kwa kutoa trekta ndogo moja. Utoaji wa matrekta madogo kwa wakulima wa mkoa wa Rukwa utasaidia katika kupunguza matumizi za zana duni za kilimo kama jembe la mkono. Moja ya sababu ya upotevu wa mazao yetu ni kukosekana kwa viwanda vidogo na vya kati vya kusindika mazao tunayoyazalisha. Tunashukuru mradi kwa kutoa mashine za kusindika unga na mchele katika wilaya ya Sumbawanga. Asanteni sana.
Wadau tofauti tofauti ambao wanahusika kwenye utekelezaji wa huu mradi, na kwa kipekee kabisa mdau wa kwanza ni serikali, na mradi unafanya kazi kwa ukaribu na serikali, lakini pia unafanya kazi katika kutekeleza yale malengo makuu ya serikali ikiwemo Ajenda 1030, kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa kwa 10% ifikapo mwaka 2030, lakini pia kuongeza kwenye juhudi za serikali, Wizara ya Kilimo sasa hivi kupitia BBT kujenga kesho iliyo bora, namna gani ambapo tunaweza tukawainua vijana wetu ambao wako kwenye kilimo ili waweze kuchukulia kilimo kama ajira na waweze kujiajiri kupitia kilimo. Lakini wadau wengine tuna wasindikaji na wachakataji, wadau ni wauza pembejeo, kampuni, mataasisi ya kifedha, vikundi vya wakulima na kwa kipekee kabisa wakulima wadogo wadogo.
Naitwa Subira Sadiki, mkurugenzi wa kampuni ya Limaco Factories. Hivyo tu napenda kushukuru sana huu mradi na watendaji kazi wake wote kwa kunipatia hivyo vifaa, hizo mashine ambazo zimenirudisha tena sokoni na zimeniletea faida sana kuanzia kwenye familia mpaka kitaifa. Maana sasa hivi hata kodi tunalipa bila wasiwasi, tofauti na huko nyuma ilikuwa ni changamoto kutokana na uzalishaji kwa mdogo.
Huu ni msaada umetoka kwa ajili ya kuinua vijana ili tutoke kwenye hali ya umaskini tuingie kwenye hali nzuri ambayo tutafika.